Bwana, karibu sana Charles Mastori. Jina langu naitwa Charles na kusanua habari ambazo zimekuwa zimekiki noma noma town. Sasa katika habari kubwa ambayo inakuwa imekiki mjini ni habari ambayo inamzungumzia Harmonize pamoja na Poshy ambaye ni girlfriend wake. Sasa siku chache baada ya ile shindano la Yanga Day, wakati limemalizika, kulikuwa kuna after party ambayo ilikuwa inafanyika na Yanga wenyewe. So Harmonize alikuwa na perform jukwani, Poshy alikuwa yupo chini anamwangalia Harmonize. So atokea mshikaji alikuwa anaenda kumiminia kinywaji Poshy. Kwa hiyo hiyo Harmonize alimind kwa nini mshikaji anaenda kumwekea kinywaji Poshy na mambo yakawa pale pale. So walikuja kwa pamoja, lakini kuondoka kila mtu anaondoka kivyake vyake na wakaweza kuachana kwa staili hiyo. Lakini sasa Harmonize bwana amefunguka bwana kumisi Poshy, na hii ni kutokana na nafikiri umbali na mambo mengine nini, na hapo nyuma kuna tamasha la Harmonize la uzinduzi wa albamu yake. Tukumbuke kwamba Harmonize alimwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na akamnyanyua Poshy na akamwambia mama, bwana, hapa ndipo sehemu ambapo nimetulia kwa sasa, maana nimehangaika hangaika vya kutosha. So Harmonize bwana ndo hivyo ameweza kumiss Poshy na inawezekana anataka kurudiana, na tukumbuke kwamba DJ7 alikuwa ni ndiye alikuwa anatoka na Poshy baada ya Harmonize kumchukua Poshy. Sasa na DJ7 amerudi katika Konde Gang kama DJ wa Harmonize, lakini pia Poshy ameondoka. Wakati DJ anarudi, Poshy anaondoka. Sasa Poshy anarudi, DJ yupo. Sasa sijui itakuwaje hapo. So kupitia 255 shusha comment yako kupitia hili ama tuandikie pia comment yako kuhusiana na hili la Harmonize kuwa madaraka au kuwa mtu ambaye anapenda sana na akipenda amependa kweli. So naitwa Charles na hii ni Charles Mastori. Tumekuverify kwa kila sehemu, kwa kila hatua ambayo unatufanyia na support kubwa ambayo unatupa. Hada.